Hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Huku kwetu leo tunasherehekea sherehe baada ya kuona picha pamoja na video mbalimbali moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuanzia majira ya saa 1 jioni. Leo hii ukiingia Instagram, story kubwa kabisa ni story inayomhusu mwanadada mrembo Wema Isaac Sepetu. Leo hii kupitia Instagram alianza kuposti picha mbalimbali ambazo zilimuonesha yupo ufukweni kwa bahari, na hizo picha zinamuonesha Wema Sepetu amependeza kabisa, akijisifia namna ambavyo anaonekana mrembo na mwili wake ule ambao sasa hivi ni mwembamba, yuko slim kabisa, yuko portable, na Wema Sepetu anaonekana kabisa ameridhika na huo mwili. Kupitia Instagram leo hii alikuwa anaposti picha mbalimbali pamoja na caption kwamba jamani, ninaombeni muweze mkanipongeza katika mwili wangu huu mwembamba na kwa kunipigia makofi. Lakini baada ya muda kidogo kuna taarifa ambayo imetufikia kiukweli kabisa. Kama ulikuwa unamjua Wema Sepetu, kuna baadhi ya watu walihisi kwamba huenda hawezi kuja kuolewa au itatumia muda mrefu sana mpaka Wema Sepetu aweze kuolewa, lakini leo hatimaye kuna taarifa njema kabisa kwa wale wote ambao walikuwa wanasubiri kuona ndoa ya Wema Sepetu. Kuna kitu kimoja ambacho Wema Sepetu alikifanya kwa siri siri, lakini baadaye ikaonekana kupitia Insta story ya rafiki wa Wema Sepetu. Hiyo issue ilitokea mwezi wa 6 hivi. Kuna video ambayo ilimuonesha Wema alikuwa na kijana mdogo mdogo tu hivi kwenye miaka 26 mpaka 30, na alikuwa katika pozi la kimahaba sana na Wema Sepetu. Sasa watu wengi walijiuliza yule mwanaume ni nani ambaye ameonekana na Wema Sepetu. Sasa huenda ndiye akawa bwana harusi, huenda ndiye akawa mpenzi wa Wema Sepetu ambaye sasa hivi ameamua kufunga naye ndoa. Sasa kwenye hilo hebu tusubiri kidogo, lakini leo hii kupitia mtandao wa Instagram wa Juma Lokole ameposti video ya Wema Sepetu akiwa amevalia nguo ambazo watu wengi sana wanavaa kipindi cha harusi, haswa kwenye dini ya Kiislamu wanapenda kuvaa hizi nguo katika sherehe ya ndoa. Of course, tumeshuhudia Sarah Harmonize alivaa kama hivi, tumeshuhudia mke wa Alikiba alivaa kama hivi, na leo hii tumeshuhudia Wema Sepetu amevaa kama hivi, kwamba ni mtu ambaye yupo katika harakati pamoja na process za kufunga ndoa, na kama ni ndoa basi imefungwa leo jioni au inaendelea kufungwa leo. Sasa hii picha, hii video ambayo unaitazama hapa imeleta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia Instagram, na kila mmoja ameweza kuongea ni nini hasa ambacho kinaendelea kati ya Wema pamoja na hii video ambayo imepostiwa siku ya leo. Kuna baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi hawaamini kama ni kweli Wema Sepetu anaweza kufunga ndoa. Kwa sababu gani? Mimi na wewe hatujui, lakini watu wengi wamekuwa ni wagumu kuelewa na ni wagumu kuamini kwamba ni kweli Wema Sepetu anafunga ndoa. Kuna baadhi ya watu wanasema huenda hii ni scene ya movie ambayo Wema Sepetu amepanga kuonekana. Kama ambavyo tunajua Wema Sepetu ni mwigizaji na anaonekana katika tamthilia mbalimbali sasa hivi, lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda ni photoshoot ambayo Wema Sepetu anaifanya hivi karibuni, lakini asilimia kubwa pamoja na ile caption ambayo Juma Lokole ameandika siku ya leo, na kama unajua kuna ukaribu sana kati ya Wema pamoja na Juma Lokole, hivyo basi huenda ikawa ni ndoa, kwa sababu Juma alivyoandika amesema sasa hivi dada Wema itabidi ukatulie kwenye ndoa. Kwa maana hiyo Juma Lokole ametupa uhakika kabisa kwamba kuna ndoa ipo kati ya Wema pamoja na huyo bwana ambaye mpaka sasa hivi hatujajua anafunga ndoa na nani. Sasa mpenzi mtazamaji wangu hapo, ninaomba ucomment, unahisi itakuwa ni ndoa ya Wema Sepetu hatimaye ameamua kutulia na kufunga ndoa baada ya kupitia majaribu mengi sana kati ya wanawake ambao wamepitia, wanaume wengi ambao kiukweli kabisa huenda alikuwa na future nao ndefu, ana future nao kubwa, lakini baadaye wanaume hao wakamtenda Wema Sepetu, na hiko kikapelekea Wema Sepetu kuchelewa kupata mtu sahihi katika maisha yake. Diamond Platnumz na Wema Sepetu, watu wengi sana tuliamini kwamba huenda kuna siku watafunga ndoa, lakini ikashindikana.
Na mpaka sasa hivi kila mtu akachukua 50 zake. Diamond Platnumz akaendelea na maisha yake na Wema Sepetu pia akaendelea na maisha yake. Lakini hapo kati Wema Sepetu amebadilisha wanaume mbalimbali. Alikuwa na future husband ambaye alimpromo sana kupitia Instagram, alisema kwamba yule wanaweza kufunga naye ndoa, lakini baadaye ikaonekana kama future husband hakuwa na mapenzi ya kweli na Wema Sepetu, na mpaka sasa hivi kuna comments mbalimbali ambazo Wema Sepetu huwa anazitoa kwa huyu jamaa future husband, anasema kwamba ni tapeli. Wema Sepetu anamuita future husband tapeli. Lakini pia ukiachana na future husband, kuna wanaume mbalimbali ambao Wema alibadilisha hapo kati, lakini wote inaonekana walikuwa hawamfai kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa anahitaji kupitia mahusiano ya kimapenzi, huenda alikuwa vipati kupitia hao wanaume ambao alikuwa na date nao. Lakini sasa hivi huenda amepata dodo, amepata mwanaume ambaye anaweza kudumu naye kwa muda mrefu, na kama ambavyo unajua mpaka ufunge ndoa basi ni lazima upate mwanaume ambaye umemsoma, umejua nyenendo zake zipoje, unajua kabisa huyu nitadumu naye muda mrefu. Na kitendo cha ndoa ni kitendo ambacho kiukweli kabisa sio kitendo cha kujaribu, ni kitendo cha serious na kitendo ambacho kinahitaji commitment kubwa kabisa baina ya watu wawili ambao wanafunga ndoa. Na huenda Wema Sepetu alikuwa na mlia timing, anamsoma mienendo, anajua huyu mwanaume ana tabia gani, na mpaka sasa hivi ameamua kumruhusu na kufunga naye ndoa. Lakini mpaka sasa hivi hatujajua huyu mwanaume ni nani, ana shughuli gani, na hayo ndio mambo ambayo tunasubiri kwa hamu kabisa kujua ni nini ambacho kitaendelea kati ya ndoa ya Wema Sepetu na mwanaume wake. Kuna mambo mawili, hakuna uhakika wa 100% kama ni kweli Wema anafunga ndoa usiku wa leo, lakini kuna jambo la kwanza huenda ni photoshoot, la pili huenda ni scene ambayo anaonekana katika filamu zake za kawaida za kila siku, na jambo la tatu ni nzito, ni kuhusiana na ndoa, japokuwa watu wanahisi kwamba Wema hauwezi kufunga ndoa. Asante sana, nikushukuru sana uliyetoa time yako na kusikiliza habari hii. Nikushukuru sana mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakupatia habari ili uweze kuwa updated kabisa na matukio yetu ya kila siku. Mwishoni nimshukuru kila mmoja aliyetoa time yake na kutazama habari zetu mbalimbali. Asante sana na uwe na siku njema, usiku mwema.